Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi lijalalihi wa adhimi sultanihi. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'du, ndugu zangu, ninakuhusieni na nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na ihsani zake na taufiki zake Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Tunakutana katika darasa ya tafsiri mwanzoni mwa suratu Ar-Ra'd. Ar-Ra'd, suratu Ar-Ra'd imepewa jina la radi, ile radi ya inayotoka katika mawingu, Kiarabu inaitwa Ar-Ra'di, na hiyo radi ya Kiswahili imetokana na jina hilo, limetokana na lugha ya Kiarabu. Na radi ni ile sauti ambayo inatoka pamoja na nini, ule umeme ambao unawaka katika mawingu inapotanda wingu la mvua, na imeitwa hivyo kwa kuwa Ar-Ra'd imetaja katika aya ya 13 ya sura hii kwamba ni katika venye kumsabihi Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Taban, Qur'ani inasema kila kitu kinamsabihi Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum, hakuna kitu chochote, wa in min shay'in, hakuna kitu chochote, illa yusabbihu bihamdihi, ila kinamsabihi Mwenyezi Mungu pamoja na kumuhimidi. Hiyo bi, yani bimaana almaiya, tusabbihu bihamdihi. Ukiambiwa fasabbih bihamdi rabbika, yani msabihi Mwenyezi Mungu na umuhimidi. Wa in min shay'in, hakuna kitu chochote isipokuwa yusabbihu bihamdihi, kinamsabihi Mwenyezi Mungu na kinafanya tasbih na kinafanya tahmidi. Tasbihi ni kusema subhanallah, subhanallah, kwa lugha hii au kwa lugha nyingine, yusabbihu bihamdihi. Na kinamuhimidi Mwenyezi Mungu, tahmidi ni kusema alhamdulillah, alhamdulillah. Na hizi ni nyiradi kubwa sana ambazo zimebeba maana ya tauhidi, na nyiradi zote zimebeba tauhidi, lakini nyiradi zote zinakuja kujumuika kwenye, ukitaka kutumia jina linalo generalize haya nini tasbih nini dhikri zote, ni kumsabihi Mwenyezi Mungu na kumuhimidi, kama walivyosema malaika, wa nahnu nusabbihu bihamdika, sisi tunakusabih na tunataja himdi zako. Hivyo Allah anasema kila kitu kinamsabihi Mwenyezi Mungu, lakini nyinyi hamjui na hamtambui hiyo tasbihi ikoje. Taban, hili ni jambo la ghaibu, sisi hatuna maelezo ya reja reja ya kiufafanuzi, kiuchanganuzi, lakini kwa maana ya jumla Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema kila kitu kinamsabihi Mwenyezi Mungu Jalla waala. Na pale ambapo Allahu Jalla waala amevikusanya viumbe vyote katika ibada hii, inaashiria juu ya ukubwa na utukufu wa ibada ya subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah. Na ndiyo maana hata malaika walijisifu nayo, wakasema ya Rabbi, kwa nini unaumba huyu kiumbe anaitwa Adam na ilhali sisi, kama vile kwa lugha nyingine, sisi tunatosha. Kwa sababu gani mnatosha? Tunafanya tasbih na tahmid. Wao wanajua kwamba ibada hii inamridhisha sana Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Na Nini watu wakiingia peponi au mwanadamu akifariki, hakuna tena ataabudu, kuabudu kumemalizika, isipokuwa ibada hii itabakia milele, haitamalizika, ibada ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Si itakuwa taklifu tena, na hali ya kuwa muda wa taklifu na kubebeshwa majukumu ni duniani, alafu akhera tena tasbihi zinaendelea kwa sababu zenyewe ni katika starehe za nafsi. Yani ni sisi tu roho zetu zimeenda mbali, lakini yani ukiambiwa usimsabihi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, watu wasimsabihi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla peponi, watakuwa wamenyimwa moja katika starehe za nafsi. Ha? Hata mimi huwa ninafikiria, yani nikisikia mtu anasoma Qur'ani kwa ladha katika kile kiwango cha juu, nasema kama yani peponi itakuwa hakuna kusoma Qur'ani, itakuwa kuna ladha imepungua katika ladha za kusikiwa, kwa sababu hakuna katika vinavyosikiwa kwenye masikio ambacho ni kizuri zaidi kuliko maneno ya Mwenyezi Mungu Jalla waala. Peponi kuna nyimbo na kuna mashairi, watu wataimbiwa na wanawake wa kule mahurul ain, lakini katika hayo yanayosikiwa hivi kuna ambayo yana ladha zaidi kuliko Qur'ani. Kwa hivyo ni kwa sababu ibada hii inapendwa sana, lakini kwa sababu pia ni neema katika neema za peponi, kwa sababu inaleta utulivu na nafsi inapata ladha kutaja utukufu wa Mwenyezi Mungu Jalla waala, na nyuso zinapata nuru kwa kumtaja Allahu Jalla Jalaluhu. Kwa hivyo viumbe vyote vinamsabihi Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, lakini Raadi imetajwa kwa umaalum, ndio sura hii ikaitwa kwa hikma hii na zingine tusizozijua. Mwenyezi Mungu Jalla waala akaita sura hii kuwa ni Ar-Ra'd. Wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifati. Ra'di huwa inamsabihi Mwenyezi Mungu Jalla waala, wal malaika, na malaika kadhalika wanamsabihi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, min khifati, kwa sababu ya kumuogopa na kumtukuza Allahu Jalla Jalaluhu. Sura hii kama zilivyo sura zingine imeanza kwa yani mwanzo wake. Naona sio fasaha sana kusema mwanzo wake, kwa sababu wakihesabu aya za sura yoyote hawahesabu kuanzia bismillah, isipokuwa katika surati al-Fatiha. Lakini tukisema mwanzo wake pia ni sawa kwa mtazamo mwingine, kwa maana kwamba kila sura anwani yake na ufunguzi wake ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hivyo ni ayatun qur'aniyatun mustaqilla tafsilu baina as-sura as-sabiqa wal-lahiqa. Ni aya inayojitegemea, sio dhikri tu, ni aya inayojitegemea inayotenganisha kati ya sura iliyopita na sura ijayo. Kwa hivyo maswahaba walikuwa wakisikia Bismillahir Rahmanir Rahim wanajua sura iliyotangulia imemalizika, sasa inateremka sura mpya. Katika vitu vinavyoleta matumaini kwenye Qur'ani, hiki ambacho ni kitabu kimebeba maamrisho na makatazo na kinaelezea muamala, kwa lugha nyingine muamala kati ya mja na Mola wake. Yani mja kuna maelekezo ameelekezwa na Qur'ani afanye, akifanya hivyo Mola wake ataamiliana naye kadha. Kama vile ukikabidhi pesa dukani utapewa bidhaa, si ndio maana ya muamala? Ukitoa pesa utapewa pesa, ukitoa bidhaa utapewa bidhaa, ukitoa pesa utapewa bidhaa, muamala. Ukijenga utalipwa, ukilima utalipwa. Qur'ani inazungumza muamala kwa maana ya jumla, muamala kati ya mja na Mola wake. Mja fanya kadha na mimi nitakufanyia kadha, udhkuruni adhkurukum, mkinikumbuka na mimi nitawakumbuka, mkitenda mema mtapata thawabu. Hii aya ya Albasmala ambayo Allah Jalla waala ameikariri haikutosha kuwa imekuja mwanzoni tu mwa Qur'ani.
Mwanzoni mwa Qur'ani na mwanzoni mwa kila sura inaleta matumaini kwamba muamala wa Mwenyezi Mungu na sisi ni muamala wa rahma. Sababu aya hii imebeba maana ya nini? Ya rahma. Angalia majina mawili yenye kubeba maana ya rehma ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla yamewaridi katika hii aya fupi kabisa. Kwa hivyo hata ukihesabu kwa idadi za herufi, huenda hizi herufi zinazoanzia Ar-Rahmani Ar-Rahim zitakuwa ni nyingi zaidi. Yaani katika aya hii herufi zilizobeba maana ya rahma zimekuwa nyingi zaidi kuliko zile zingine. Na hii inawapa matumaini waja kwamba wawe na matumaini na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, watakapotenda amali njema, watakapoifanyia kazi Qur'ani, watapata rehma za Mwenyezi Mungu Jalla waala, na wakikosea pia watarehemewa, wakikosea katika kutekeleza na katika kuelewa sheria, ukoseaji ambao una nafasi ya udhuru, watapewa udhuru na hawatanyimwa rehma za Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Na hii Ar-Rahmani Rahim katika surati Al-Fatiha imekaririwa, ili tamko la Ar-Rahmani Rahim limekaririwa katika Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim. Imekaririwa jina hili. Hili jina ndilo ambalo lina balance hofu ya mwanadamu anapomwogopa Mola wake, uoga ambao ungepelekea yani kwa haiba ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na utukufu wake, lau kama si aya zinazotaja rehma, mwanadamu angeliogopa kujisogeza na kutafuta mahusiano na Mola wake. Ndio maana ulama akasema ni sababu ya kukaririwa hii Ar-Rahman Ar-Rahim katika surati Al-Fatiha ni kwa sababu aya ya pili, yani baada ya bismillah ya surati Al-Fatiha, imetaja utukufu wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Alhamdulillah, ana sifa nyingi njema tukufu kubwa. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Bwana muumba, mlezi, mpangiliaji, mruzuku wa viumbe vote. Hapa sasa mja anaona kwa wasifu huu mimi na huyu Mwenyezi Mungu wapi na wapi. Alafu inakuja hii ina neutralize Ar-Rahman Ar-Rahim, inampa matumaini kwamba ana huruma, mwingi wa rehma na hutoa rehma zake. Aha, mahusiano ya yule wa juu. Maanake kuna, tukipiga mfano wa mtu mwenye renki ya juu kama rais ama mjasiriamali au tajiri mkubwa, mfalme mkubwa, mahusiano yake na mtu wa chini atakuwa kwenye nini? Kwenye huruma ya huyu kumhurumia huyu, kwa sababu kwa upande wa renki hawaendani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni mtukufu sana, akawahamasisha wanadamu wamsogelee na watafute mahusiano naye kwa haya maelezo yanayoeleza rehma za Mwenyezi Mungu Jalla waala. Arrahmani, mwingi wa rehma, ala wazni fa'alan. Arrahim, mwenye kurehemu, kwa sababu kuna mwingi wa rehma kama vile kusema ni tajiri, Arrahim mtoaji, sababu anaweza kuwa ni tajiri alafu hatoi. Hivyo Allah Jalla waala ni mwingi wa rehma na ni mwenye kutoa, ni mwenye kupeana hizo rehma. Kwa Kiswahili cha Kenya ni mwenye kupeana hizo arrahma. Na arrahma ni sifa katika sifa za Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, yani yattasifu Allahu Rabbuna Jalla wa Ala bihadhihi sifa, Mola wetu anasifika na sifa hii, na ndiyo maana imekuja katika aya nyingi, wa huwa arhamur rahimin. Hizi ndio aya zinaleta matumaini, vinginevyo tungemgwaya Mwenyezi Mungu Jalla waala, lakini imebakia tunamgwaya tu tusimuasi, lakini kumgwaya kwa maana ya kuogopa kumsogelea, hatumuogopi Allah katika hali ya kumkimbia, tunamuogopa katika hali ya kumtukuza na kumsogelea, kwa sababu yeye amejitaja kwamba ni wa huwa arhamur rahimin. Unafahamu maana ya mwenye huruma kuliko wenye huruma, au ni mrehemevu kuliko wote? Si unafahamu huruma ya mama?
Sio huruma ya mama kwa mtoto mwenye ndevu, huruma ya mama kwa mtoto mchanga. Yani maana ya aya hii, Allah ana huruma na waja wake kuliko huruma ya mama kwa huyo mtoto wake mchanga. Haki ya Mungu iko hivyo hivyo, usitie mashaka kabisa. Kuna bwana mmoja alikuwa anakaribia kufa, akasema, na yaje mauti bwana, tunarudi kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla mwingi wa rehma, wa huwa arhamur rahimin. Na mja akimwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akamwambia ya arhamar rahimin, anakuwa amemshawishi sana Mola wake kumhurumia, wa anta arhamur rahimin. Mtu mmoja alisema katika wanaomjua Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, akasema siku ya Kiyama nikikhiarishwa mimi nikaambiwa kuna vizimba viwili vya mahakama. Kizimba kimoja hakimu ni mama yako mzazi. Unachagua ukahukumiwa na mama yako mzazi ama ukahukumiwa na Mwenyezi Mungu Jalla wala. Nasema mimi siendi kwa mama yangu kwa sababu mama yangu hata ni favor na hata nihurumia kama alivyo Mwenyezi Mungu Jalla waala. Angalia ni kwa namna gani ameelewa hili neno kwamba Mwenyezi Mungu Jalla waala arhamur rahimin, ni mwingi wa rehma. Na siku ya Kiyama rehma zake zitaonekana zaidi, zitatenda zaidi kuliko unavyoona duniani. Unaona duniani hata watu waovu na wanafanya maasia huku anawapa rehma zake. Wakati mtu anafanya liwati, wakati mtu anafanya zinaa, wakati mtu anaiba, inakuwa Mwenyezi Mungu amestopisha mzunguko wa damu yake katika rehma zake. Na unaambiwa hiyo rehma ambayo unaiona duniani ambayo ni rehma yake Allahu Jalla waala ya kuwarehemu viumbe, na rehma ya duniani unayoiona ya viumbe kuhurumiana wao kwa wao, hizo zote ukizichanganya katika mfano wa viumbe kuhurumiana wao kwa wao, hata kuku akimkanyaga mwanawe analegeza mguu. Simba si anabebaga watoto wake kwa mdomo, hang'ati ile ni rahma. Na hata fisi hali mtoto wake na simba, hizo ni katika rehma za Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ambazo amewapa waja wake, na rehma alizoziweka. Maanake hadithi imesema khalaqa Allahu jalla wa ala mi'ata rahma, Allah ameumba rehma 100, wa anzala minha wahida, akateremsha katika 100, akateremsha moja tu, ndio hii huruma yote. Yani kila mahala unapoona huruma mtu jangili na nini, kuna mahala huruma yake inamrudisha nyuma. Hiyo ni katika athari ya rehma hii moja tokea dunia imeumbwa kwa binadamu, kwa wanyama, kwa wadudu, kwa mpaka kiyama saa ni rehma moja, na amebakisha rehma 99 kwazo atawarehemu waja wake. Atawarehemu sana na kuwafeva sana waja wake siku ya Kiyama. Ibilisi atakaa anaangalia vile Mwenyezi Mungu ambavyo anahurumia waja wake. Anamjua Ibilisi, anawajua watu na mabaya yao, na anajua kwamba Allah anawajua mabaya yao A to Z. Ibilisi anasikilizia, fulani anahukumiwa mara katoboa, fulani anaenda kuhukumiwa anatarajia ataangamia, mara katoboa, fulani anaenda hata fulani. Mwisho Ibilisi anaanza kusema, nilikuwa ninawaza kwamba, anaanza kusema katika nafsi yake, nilikuwa ninawaza kwamba mimi ni wa motoni moja kwa moja, lakini hapana, sio moja kwa moja, inawezekana. Atasema katika nafsi yake, inawezekana na mimi nikapata na rehma ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Taban Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ametoa taarifa kwamba Ibilisi hatorehemewa. Lakini tunachojifunza hapa, ameona favor, ataona favor ya kiasi gani mpaka na yeye naye huyu ambaye kila uovu yeye yumo aanze kupata rehma. Je, kwa watu wengine? Ndio maana imekuwa ni katika madhambi makubwa mtu kuzungumza mazungumzo yanayozuia na kukingama kati ya rehma za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na waja wake. Ndio imekuja katika hadithi, man dhalladhi yataalla alayya, ni nani anayeapa juu yangu, an la aghfira li fulanin, kwamba mimi sitamsamehe fulani. Mwenyezi Mungu mkali kwenye nukta hii, kusema kwamba rehma za Allah hazitampata fulani, basi inaweza kuwa zilikuwa zisimpate. Ukisema hivyo Allah anakasirika, anavunja huo ukuta, anamrehemu. Man dha alladhi yataalla alayya an la aghfira li fulani, ni nani ambaye anaapa kwamba mimi sitamsamehe fulani? Faqad ghafartu lahu wa habattu amalak, basi nimemsamehe na nimeporomosha matendo yako. Hajjaj ibn Yusuf anajulikana katika historia kwa baadhi ya mabaya yake. Watu wote wakawa wanamtabiria mabaya. Alipofika kifo chake akasema, ewe Mwenyezi Mungu, amesema wewe hautanisamehe, ninakuomba unisamehe. Anamchonganisha, ana nini, anamuingiza Allahu Jalla waala kwa maneno yake katika ghira ya Allah kwenye msamaha wake, kwenye sifa yake ya kusamehe. Wanasema hautanisamehe, ya Rabbi nisamehe. Na mmoja katika wafalme alisema, nadhani Al-Mu'tasim, katika mwisho wa mauti yake akasema, ya man la yazulu mulkuhu irham man qad zala mulkuhu, ewe ambaye ufalme wake hauondoki, mhurumie yule ambaye ufalme wake umekwisha kuondoka. Lakini tambihi katika hii sifa ya rahma ni kwamba Mwenyezi Mungu ana rehma za aina mbili. Ukigawa vitu huwa unasema ninagawa kwa mtazamo kadha, kwa kuangalia ile dhati ya rahma. Ni ziko aina mbili, kuna rahma dhatia wa rahma makhluqa. Kuna rahma ambayo ni sifa yake, hiyo rahma haijaumbwa. Na unajua kanuni ya kuelezea sifa za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, huwa hatusemi sifa zake zimeumbwa. Usema Allah ni mkubwa, ule ukubwa wake haujaumbwa. Allah ni mwenye, ni ana sifa ya kuongea, ile sifa yake ya kuongea si kiumbe chake, ni sifa yake. Hiyo sifa yake ni yeye mwenyewe na yeye hajaumbwa. Kwa hivyo Allah anayo rehma ambayo haijaumbwa, ni sifa yake, na kwa hiyo sifa yake anarehemu waja wake. Allah Azza wa Jalla hakutosheka na rehma yake ya dhati yake, lakini pia akaumba rahma, kwa hiyo pia anarehemu waja wake. Kwa hivyo kuna rahma ambayo imeumbwa na kuna rahma ambayo haijaumbwa. Arrahmani, mwingi wa rehma, Arrahim, mwenye kurehemu. Tafsiri ya aya hii, bismillahi, kwa jina la Allah. Kwa jina la Allah, yani ninaomba msaada au ninaomba baraka au ninaomba manfaa kwa jina la Allah. Na hii inatufundisha kwamba Allah huombwa kwa sifa zake, kwa jina la Allah na kwa jina la Arrahmani na Arrahim, majina matatu. Aya hii inatukumbusha kwamba tumuombe Allah kwa majina yake kama alivyosema, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Allah anayo majina mazuri, muombeni kwa majina hayo. Ndio tukasema haijakuja, yani haijaja katika Qur'ani wala katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama maneno ya kumuomba Mwenyezi Mungu kupitia jina la, kama wanavyoomba Wakristo. Katika Uislamu hiyo hakuna. Waislamu wamekopi kitu kibaya tu, kusema ninakuomba Allah kwa cheo au kwa jina la Mtume, haiko katika Uislamu. Au kwa jina la Abdul Qadir, haiko katika Uislamu, haiko katika Qur'ani. Maanake Qur'ani imetaja baadhi ya mifano ya dhikri na ibada, sio? Haionekani kabisa hata katika aya moja, kwa karibu wala kwa mbali. Kadhalika katika hadithi za hadithi zimetaja, zimenukuu kadhalika historia ya maneno ya dua walioyatumia baadhi ya watu waliopita, kama wale waliomwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa amali zao. Ya Rabbi, ikiwa nilifanya kadha kwa ajili yako basi nihurumie. Na hii ni alama kwamba amali njema zinamshufaia mtu, Ni utetezi wa mja. Haikuja kwamba ya Rabbi ninakuomba kwa jaha ya fulani au ya fulani ya fulani. Na kama kuna mtu anataja hadithi hizo, hadithi sio dhaifu, ni maudhu kabisa.
ambazo zinasema kwamba labda Adamu alitawasali kwa jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam na mfano wake. Na ndio maana huwezi kukuta katika riwaya, katika athari, maswahaba walimuomba Allah kwa cheo cha Mtume. Ingelikuwa hiyo ipo na wanajua nafasi ya Mtume, hiyo ingelikuja sio kwenye hadithi moja, sababu maswahaba wanaomba kila siku, kwenye maombi yao ingelikuta hiyo. Sababu kwa hivyo hilo jambo alikuthibiti katika sheria, lakini kama ni kuomba kwa majina na sifa, si Allah sifa zake na majina yake ni matukufu zaidi. Na hiyo ni maana katika walillahi lasmaul husna, Allah anayo majina mazuri na hayo majina yamebeba maana ambayo ni ya zaidi ya 100% kwake yeye Allahu Jalla waala. Muombeni Allah kwa majina yake na sifa zake. Kwa hivyo bismillahi, ninamuomba Allah kwa jina, ninaomba kwa jina la Allah na jina la Ar-Rahman na jina la Ar-Rahim. Hatuna sisi ninamuomba Allah kwa jina la fulani bin fulani, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Hii ni aya na ni dhikri na ni uradi. Yaani ukisema bismillahi, unajua haijuzu kusoma Qur'ani kama mtu ana janaba, kama ana hadathi ya janaba. Ama hedhi na nifasi, hilo ni jambo lina ikhtilafu ya ulama, lakini janaba ulama wameafikiana kwamba usisome Qur'ani ukiwa una janaba. Je, mtu kama ana janaba hawezi kusema bismillah? Anasema. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii ni aya na upande mwingine ni uradi katika nyiradi. Kwa hivyo akisoma kama uradi anasema bismillah au bismillahir rahmani arrahim. Taban hapa tumepita tu, lakini tuna katika mada zilizotangulia tumeeleza kwa kiasi maana ya bismillahi arrahmani arrahim. Nadhani na mtu akirejea katika YouTube yetu, ndio mada yetu ya kwanza kabisa katika YouTube, katika zile series za mada zile, yani hiyo imetafsiri bismillahir rahmanir rahim. Dakika chache, lakini ina ufafanuzi mzuri. Kisha Allahu Jalla waala akaanza sura hii kwa herufi za mkato, zinaitwa alhurufu almuqatta'a, herufi za mkato. Alif Lam Mim Ra. Alif Lam Mim Ra. Zinaitwa herufi za mkato kwa sababu hizi ni kama A, B, C, D, H, K, L. Yani mkusanyiko wa herufi hizi hautengenezi neno linalojulikana katika lugha. Kwa hivyo uki Google katika kamus ukaandika alif lam ra maana yake ni nini, hautapata maana, sababu sio katika misamiati inayotumika katika lugha ya Kiarabu. Ni herufi za mkato kama vile kusema A, B, C, H, K, L, haina maana hata katika Kiswahili, si ndio? Lakini kwa hivyo, kwa maana hiyo basi neno hili halina tafsiri ya kilugha. Tutofautishe kati ya tukisema yani tamko hili halina tafsiri na tukisema tamko hili halina maana, yani halina logic. Hapana, maneno haya hayana maana tuijuayo sisi, lakini bila shaka kuna logic. Logic yake ni kuwa ulama wamejaribu kufanya nini? Al-istiqra. Istiqra hapa ni nini? Kufuatilia, kukokotoa. Kila ilipokuja alif lam mim mbele Allah kasema nini? Kila ilipokuja hurufu muqatta katika baadhi ya sura mbele Allah kasema nini?
Wakakuta kila ilipokuja imetaja Qur'ani, imezungumzia Qur'ani na kwamba ni kitabu kinachotoka kwa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi Sad wal Qur'ani lidhikri Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Na hii hapa Alif Lam Ra tilka ayatul kitabi walladhi unzila ilayka min rabbika. Wakasema, walipokokotoa wakasema katika muradi, katika makusudio ni kwamba herufi hizi zimekuja hali ya kuwa ni challenge. Maanake maelezo ya kidini tunasema, hatusemi Qur'ani ni ya Muhammad. Ukisema hivi unakufuru, unatamka neno la ukafiri. Yaani ukisema ni ya Muhammad maanake si maneno ya Mungu, ni maneno ya Muhammad. Maneno ya Muhammad sisi ndio yaje atuambie tuswali, yeye ni nani katika engo ya kuabudiwa, yeye ni nani? Ha? Sio vibaya kusema yeye Muhammad ni nani katika engo ya kuabudiwa, kwa sababu Muhammad hana chembe ya kuabudiwa hata kidogo. Ma kana libasharin an yutiyahu Allahu alkitaba walhukma wannubuwata thumma yaqulu linasi kunu ibadan li walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitab. Hakuna nabii yeyote alipewa utume alafu ikawa anachomeka kinyemela kuwaambia watu wamwabudu yeye, lakini manabii walikuwa wakiwalengesha watu kwa nani? Madalali wazuri kuliko madalali wote. Nikisema dalali sije nikashambuliwa kama yule jamaa alisema shangazi, alisema mshangazi. Hii dalali inatokana na dhalla yadullu, anayejulisha sana, kuwajulisha wale wasiojua wakijue kitu cha upande wa pili. Unataka kitu fulani utakipata sehemu fulani, ndio dalali. Kwa hivyo manabii, Qur'ani sio ya nabii, Qur'ani ni ya Allahu Jalla Jalaluhu. Ikisema Qur'ani ya Muhammadi, yani iliyoteremshwa kwa Muhammad. Kama vile ukisema hadithi ya Abi Huraira, yani iliyopokelewa na Abi Huraira. Ikisemwa ni kauli ya Jibril, yani Jibril kapokea, lakini si kauli yake, bali ni kauli ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Kwa hivyo sisi neno letu la kiakida tunasema Qur'ani ni ya Mwenyezi Mungu Jalla waala. Wao wakasema si ya Mwenyezi Mungu, ni ya Muhammadi. Yani ikiwa ni ya Allah ina hadhi kubwa, ikiwa ni ya Muhammad, Muhammad ni bashari, ni mwanadamu. Na kama ni ya kwake kama Qur'ani ni ya Muhammad haijatoka kwa Mwenyezi Mungu, hajapewa utume, sababu kapewa utume, sisi tunasema kapewa utume kwa Qur'ani. Ikiwa ni ya kwake atakuwa sio mtume. Kwa hivyo wao wakadai kwamba Qur'ani ni ya Muhammad. Qur'ani yenyewe ikasema hii Qur'ani imeundika kwa hizi herufi kama vile Qaf, Nun, Alif Lam Mim, Alif Lam Ra, Kaf, Ha, Ya, Ain, Sad. Na hizi herufi si ngeni kwenu nyinyi. Na nyinyi unganisheni herufi na herufi na herufi, mwisho neno, neno na neno na neno, sentesi, sentesi na sentesi, unapata peji, mapeji na mapeji, kitabu kama cha Qur'ani. Leteni kitabu kama cha Qur'ani. Kwa hivyo baadhi ya ulama wakatafsiri hivyo, yani sio tafsiri, wakatoa maelezo hiyo logic ya kuja herufi za mkato katika mianzo ya baadhi ya Qur'ani. Wakasema maana yake ni kuwa Qur'ani hii imeundika kwa herufi hizi. Kama Muhammad ameweza kuunganisha herufi hizi akazua, na nyie zueni basi. Mkishindwa kuzua, mjue kwamba si ya Muhammad, kwa sababu Muhammad ni kama nyinyi. Mungeliweza hata kama anazidi akili, lakini ukichanganya akili ya huyu na huyu na huyu mngeweza kufanya hata baadhi ya kile alichokifanya yeye. Wakashindwa. Na akaambiwa kama hamkuweza basi hamtaweza. Na Qur'ani walifanywa challenge ya Qur'ani nzima.
Wakashindwa, wakafanywa challenge ya sura 10 biashri suwarin muftariyatin, wakashindwa. Wakafanywa challenge ya sura moja, sio sura moja kwa sharti ndefu kama Bakara, sura moja yenye urefu kama sura yoyote muitakayo, kama ni qul huwallahu, kama ni tabbat yada, kama wal asri, kama inna atainaka al-kauthar, sura fupi kabisa, wakashindwa. Fa in lam yastajibu laka fa'lam annama unzila biilmi llahi wa an la ilaha illa hu. Kama hawakuweza basi na watambue kwamba imeteremka Qur'ani ni ilmu ya Mwenyezi Mungu, sio ilmu ya kiumbe. Ilmu ya Allah, sio ilmu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kumtukuza kwetu, hatuwezi kusema anaweza kusema Muhammad maneno kama Qur'an. Inama unzila biilmi llah, imeteremka kwa ilmu ya Allah jalla jalaluhu. Unajua sisi hatuijuagi Qur'ani, tunaisemaga tu. Una imagine ile inayoitwa ni ilmu ya yule aliyeumba ilmu zote na aliyefundisha ilmu zote na aliyeumba kila kitu na anayejua kila kitu. Ukiambiwa ilmi llahi inakuwaje? Na Allah ana ilmu nyingi na ana maneno mengi, ana ilmu nyingi zaidi ya hii Qur'an. Yaani hapa sio kama ndio Mwenyezi Mungu kamaliza. Hii ni baadhi ya ilmu yake, hii ni baadhi ya maneno yake. Bila shaka hii baadhi aliyoichagua iteremshwe kwa umma ulio bora itakuwa ni bora katika maneno yake, itakuwa ni bora katika maneno yake. Hivi unadhani content yake ikoje? Maalumati yake, muhtawa yake, yaliyomo yake yakoje? Mimi naona sisi tunajua kitu kiduchu katika hii Qur'an, na ndio maana tumeichukulia, semeni ile neno la vijana, tumeichukulia poa, wanasema hivyo bwana. Nyie mmetoka wapi? Tuko mjini hapa jamani. Tumeichukulia rahisi rahisi. Shekhe mmoja alizungumza mpaka akatokwa na machozi, mmoja katika Duisir, katika mashekhe wa Maka, kijana yule, anasema kama mtu atapewa ufasaha na uelewa, kwa ufasaha wake na uelewa wake, neno moja katika Qur'ani, sio aya moja, neno moja katika Qur'ani akalitolea tafsiri 1000, anasema atakuwa hajafikia chochote katika maana iliyobebwa. Kwa hivyo sidhani unapotafsiri Qur'ani ndio unamaliza. Unapotafsiri Qur'ani huwa unatekeleza sehemu ndogo ya jukumu lako la kuelezea maana zilizoko ndani ya Qur'ani. Huwezi kuelezea ukamaliza, na hakuna mwanachuoni alielezea akamaliza, na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ila Mtume ametoa maelezo yaliyokamilika kwa 100% kwa yale yaliyotakiwa na nini tuyaelewe na Mola wetu, yale ambayo Mola wetu ametaka tuyaelewe katika Qur'ani, Mtume kayafikisha yote kwa 100%. Maana yake tumesema hii ni baadhi ya elimu, Kuna mengine yako ndani ya Qur'ani sisi hatujayajua na hakuna alimu amepata kuyajua. Ndio maana wanachuoni wao wanadiscuss, je, Mtume alitafsiri Qur'ani yote? Yani tafsiri kwa maana ya yani yale maelezo ambayo ni dharura na ni lazima sisi atufikie. Sababu katika Qur'ani kuna maelezo ya ziada jamani, hata nyinyi mnaona kuna mambo ya kisayansi yamekuja yamefafanuliwa na wanasayansi zaidi kuhusiana na hii Qur'ani. Hatusemi Mtume hakuyajua, hatusemi hivyo, lakini tunaweza kuthubutu kwamba kuna mengine maswahaba hawakuyajua, sio katika engo ya sheria. Maana nagusa nukta za hatari hatari hivi. Sio kuna baadhi ya tafsiri tumezijua leo maswahaba hawakuzijua katika engo ya sheria, katika engo ya kuabudu, la la la, katika engo ya mambo ya ziada. Katika mambo ya ziada, kujua huyo mbwa aliyotajwa katika Qur'ani, ukajua vipengele vya ziada katika ile biology ya mbu. Mwanasayansi anaweza akajua, sahaba asijue katika hiyo engo, kwa sababu iko nje ya. Ama katika engo ya kuabudu, ya maamrisho na makatazo na itikadi, sisi hatuwezi kuwashinda masahaba. Alif Lam Ra, Allah anajua muradi wake, na baadhi ya ulama wamesema muradi wake ni kuwa challenge wale waliosema Qur'ani ni ya Muhammad. Wanachallenjiwa kwamba hii Qur'ani inatokana na alif lam, alif lam ra mim, alif lam mim ra, inatokana na herufi hizi, herufi za abjadia, alfabeti za Kiarabu, alfabeti yani alfabeti za Kiarabu. Kama ni kitu Muhammad amezua, na nyinyi zueni basi tuone. Ina maana hii, nadhani iko imeeleweka kidogo. Kisha Allahu Jalla waala akasema tilka ayatul kitab. Hii inafanana na dhalika alkitab katika Alif Lam Mim sura ya pili. Dhalika alkitab, hicho ni kitabu, la raiba fihi, hakuna shaka kwamba kimetoka kwa Allah na hakuna shaka kwenye content zake. La raiba fihi hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wacha Mungu. Katika aya nyingine hudan linnasi, ni mwongozo kwa watu. Na hili neno tilka ayatu, hizo, wanasema liuluwi manzilatihi au liuluwi manzilatiha, liuluwi manzilatihi, manzilati hadha alkitab, manzilatiha, manzilati hadhihi alayat, daraja zake ni ya juu. Ndio maana Mwenyezi Mungu hajasema hizi, amesema hizo ni aya. Ha? Kama vile Kiswahili ukisema hiyo ni habari kubwa, wakati wewe ndio unaielezea, useme hii ni habari kubwa. Ukisema hiyo ni habari kubwa, ukaashiria kwa dhamiri, kwa tamko la mbali, yani hiyo ni lugha ya kutukuza na kuadhimisha. Allah azza wa jalla anaadhimisha aya za kitabu chake, tilka ayatul kitab, hizo ni aya za kitabu. Walladhi unzila ilaika, na kile ambacho kimeteremshwa kwako ewe Muhammad, min rabbika, kutoka kwa Mola wako. Sosi ya Qur'ani ni kwa nani? Ni kwa Allah. Aya hii inathibitisha kwamba Qur'ani imetoka kwa nani? Kwa Allah. Na ile nyingine imesema inna fa'lam annama unzila biilmi llah, ni ilmu ya Mwenyezi Mungu Jalla waala. Qur'ani ni ilmu, sio ujinga. Na ilmu yenyewe inatoka kwa nani? Kwa Allah, ambaye ni mjuzi wa kila kitu na ni mjuzi kuliko wajuzi wote. Sio kuliko wajuzi wote mmoja mmoja, ni mjuzi kuliko wajuzi wote wakichanganya elimu zao zote. Walladhi unzila ilaika, na kile ambacho kimeteremshwa kwako, min rabbika, kutoka kwa Mola wako. Alhaqu, ni kweli. Yani unaweza ukatafsiri ukasema alhaqu ni haki, yani si batili. Alhaqu ni haki, yani si batili. Na alhaqu ni original, sio fake. Alhaq. Na alhaqu ni kweli, sio urongo. Maana zote hizi zinaingia katika neno alhaq. Yani ilivyosema Qur'ani, usitegemee kuna, mimi naweza nikasema fulani atakuja alafu asije, fulani yukadha, kumbe hayuko hivyo. Lakini Allah akisema ni hivyo hivyo kama alivyosema, kwa sababu alhaq, katika maana za alhaq ni asidq, katika maana za haki ni ukweli, na ukweli ni tatabuqul kalami ma'al waqi, ni kuendana sawa sawa maneno yaliyosemwa pamoja na uhalisia. Ndio maana ya alhaq. Ni ajabu kama kuna mtu anasikia Qur'ani inatoa matisho alafu yeye akaingia kwenye jambo hilo, maana yake anajidanganya. Inaweza Qur'ani ikasema kama anavyosema Ali Jumanne, alafu lilo tishio lisitokee. Kama unaambiwa unaenda kula hasara na unaenda kupata mabalaa katika haramu, kwa nini unaingia? Hiyo ni katika Ni katika udhaifu wa imani ya kuamini kwamba Qur'ani inasema kweli kwa 100%. Kuna watu wanaingia kwenye mambo ya riba na huko anataka akatokelezee. Ina maana yale matisho yaliyotajwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ya madhara ya duniani, maana ingekuwa ni madhara ya akhera ungesema ah, huyu mtu amesema potelea mbali bwana, tutajua mbele. Lakini madhara ya duniani na yeye anaenda anatarajia kinyume na madhara. Yamhaqullahu riba, Allah hufuta riba, hufuta mali ya riba. Wama ataitum min riban liyarbu fi amwali nnasi fala yarbu inda Allah. Kama unataka riba kwenye mali za watu hautapata riba, hautapata riba, yani faida kwa Mwenyezi Mungu Jalla waala. Sasa yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat, na yule aliyotajwa yatakhabatuhu shaitanu ni nani? Ha? Kwa hivyo kama Mwenyezi Mungu Azza Jalla amekataza jambo na akasema hilo jambo lina balaa na lina majanga, mtu akaingia, maana yake hajaswadikisha vizuri yale majanga. Angelikuwa amesadikisha asingeliingia. Ndio maana maasia yoyote yanaitwa ni ka aina ka ukafiri. Mtu huyu anakuwa hajakataa kwamba ni maneno ya Mwenyezi Mungu, anakuwa hajamkufuru Mwenyezi Mungu, lakini jambo gani limempa ujasiri kama sio kwamba amepelea viwango vya nini? Vya imani. Kwa hivyo Qur'ani ni haki, ni kweli kwa asilimia zote. Aliposema walladhi unzila ilaika, na kile kilichoteremka kwako, ili neno linafahamisha kwamba Qur'ani inatoka wapi? Maanake kilichoteremka kwako kutoka kwa Mola wako. Kwa hivyo Qur'ani imeteremka kutoka kwa Mola wako, imeteremka kutoka juu, na kwa hivyo Mwenyezi Mungu yuko wapi? Khuzbalak. Sisi Ahlus Sunna tunasema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, Rabbuna Jalla wa Ala fi sama. Na ndio maana tukiomba dua tunanyosha mikono. Na hata kuna viumbe hawa mbwa ukiwadhulumu wanakasirikaga, wanaomba dua, wanaangalia juu. Mjawahi kupata kusikia vilio vya mbwa? Wanaangaliaga wapi? Juu. Kuna madhehebu zilizopotea wanasema Mwenyezi Mungu yuko kila mahala, kama walivyosema Manaswara. Mwanafunzi akamuuliza huyu imamu wao, mwalimu wao, akamwambia sawa bwana, hizo hoja zote ulizotoa kwamba Mwenyezi Mungu yuko kila mahala, na huu mushkeli ulioko kwenye nafsi zetu, hizi hisia tukiomba dua tunajikuta hisia zetu zina ni kama unapeleka malalamiko kwa bwana mkubwa na bwana mkubwa yuko huku, akili yako sinakuwa ina au inaenda hivi, sinaenda kule aliko bwana mkubwa. Sisi tunapoomba huwa tuna hisia za kuelekea juu. Yule bwana mkubwa akasema, hakuweza kujibu swali hilo, akasema amenitahayarisha, yani ameniingiza kwenye kuzubana, kutahayari, sijui nimjibu nini huyu mwanafunzi. Hayarani alhamadani, hayarani alhamadani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla yuko juu, sio tu amesema katika maneno, ameweka hata katika hisia zetu, kama alivyoweka katika hisia zetu juu ya uwepo wa yeye, kadhalika ameweka katika hisia zetu kwamba Allah yuko wapi? Yuko mbinguni. Hata wenyewe manaswara wanasemaga Mungu yuko kila mahala. Wakati mwingine kuna maneno yanasema Bwana wetu uliye mbinguni. Huo ndio ukweli, ile nyingine feki. Walladhi unzila ilaika min rabbika alhaqu, na kile ambacho kimeteremka kutoka kwa Mola wako, na vitabu vilivyopita kadhalika. Alladhina yu'minuna bima unzila ilaika wama unzila min qablika, vitabu vyote vimeteremshwa kutoka mbinguni, vyote. Na ndio maana vinaitwa alkutubu samawiya, vitabu vya mbinguni. Walakinna akthara nnasi la ya'lamuna, lakini watu wengi hawajui kwamba Qur'ani inatoka kwa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, na kwamba ni aya tukufu, na kwamba ni haki na ni kweli, na mambo yote yaliyokuja katika Qur'ani. Walakinna akthara nnasi, wengi wa watu hawajui.
Ni waumini wanajua, na ni waumini ni wachache. Allahu alladhi rafa'a samawati, huyo ambaye tumesema Qur'ani, huyo ambaye tumesema yeye ni rabbuka, ni bwana wako na ni bwana wa ulimwengu na ndiye aliyeteremsha Qur'ani. Allahu alladhi rafa'a samawati bighairi amadin tarawnaha. Unapozungumzia habari ya kunyenyuliwa mbingu, unazungumza, yani hukosi katika maneno haya kwamba unasema vitu viwili. Kwa nini nimekwepa kusema unakuwa unazungumzia vitu viwili? Kwa nini nimekwepa neno hilo nikasema hukosi kuwa unazungumzia vitu viwili? Kwa nini nimekwepa hiyo nikachukua neno hii sentence? Nikisema inazungumzia vitu viwili nitakuwa nimefunga ilmu. Na unafungaje aya kwamba inazungumzia vitu viwili? Unafungaje? Sema haiwezi kukosa katika vinavyozungumzwa vitu viwili vitakuwa vimo ndani yake, na umeacha uwanja mpana. Unazungumzia habari ya ilmu ya Mwenyezi Mungu Jalla Waala, kwa sababu mbingu ilivyosetiwa ni kwa ilmu ya hali ya juu sana, na ndio miaka nenda rudi hizo nyota ziko juu wala hazidondoki, usiku na mchana na nidhamu yake havibadiliki. Matufe makubwa makubwa, matrilioni. Mwenyezi Mungu Azza Jalla alisema wa kullun fi falakin yasbahun, vyote vinaogelea katika anga. Kwa nini asiseme tu viko katika anga, aseme vinaogelea? Kwa nini aseme vinaogelea? Yaani vina move, havijatulia. Vinapokuwa havijatulia, uwezekano wa kugongana, kama si ilmu ya Allah vingegongana sana. Unazungumzia matrilioni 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 ya matufe katika anga yanasafiri. Kwa hivyo unazungumzia safari, unazungumzia balance yake. Balance unapomuvuzisha vitu huwa inapotea. Unapoadjust vitu, ile setup na ile balance, unapobadilisha setup ile balance inaharibika, si ndio? Mizani inaweza kuwa imetulia, ukisogeza tu kitu kidogo inalala upande mmoja, unaona? Lakini hii vitu vinapoelea katika anga maana yake vimebalance, alafu Allah anavisogeza vyote, alafu balance iko pale pale. Kwa hivyo ni vingi, havigongani, na kila vinavyosogezwa ile balance haiharibiki. Unazungumzia ilmu, hivyo vitu vile nilivyotaka kuvisema. Unazungumzia ilmu kubwa ya Allah jalla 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 jalaluhu, na unazungumzia qudra ilahia, yani la yutasawwar, huwezi kuimagine. Sisi tunasema tu baadhi ya maneno katika kuelezea utukufu wa Allah jalla waala katika kuumba mbingu na ardhi, lakini huwezi kuimagine, huwezi kuelezea ukamaliza. Kwa hivyo mazungumzo hapa yanasema, yanainyenyua Qur'ani kwamba hiyo Qur'ani ya Rabbuka ndio Qur'ani ya yule aliyeumba mbingu na ardhi. Kama vile Allah anakuambia ukitaka kujua ukubwa wa ilmu iliyoko katika Qur'ani, angalia imetoka kwa nani, ni ilmu ya nani? Ni ilmu ya Bwana wa ulimwengu na aliyeumba mbingu na ardhi. Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha, Allah ndiye aliyeumba mbingu bila ya nguzo ambayo mnaiona. Yani iko nguzo ambayo haionekani. Amebalance vitu vya katika anga kwa nguvu ya mvutano. Hata wanasema dunia yetu, ukiwa duniani unaona dunia iko chini, lakini ukiwa kwenye sayari zingine dunia pia ni iko juu, kama vile unavyoona mwezi na jua. Umeelewa eh? Wanaelezea wanasayansi kuhusiana na haka ka dunia ambako ni kitu kaduchu sana. Yaani hii dunia unatajiwa wewe kwa sababu unaishi kwenye hiyo dunia, na dunia ni bosi wako na ni mkubwa wako, ndio maana unatajiwa dunia. Lakini kama Allah anavizungumza vitu kwa daraja zake, hii dunia kwenye huu ulimwengu ni kitu kidogo sana. Eh? Ni kitu kidogo sana. Hii dunia wanasema, yani hili tufe la ardhi hili, balance yake ni kwa sababu ya mvutano ulioko baina yake, ile smaku iliyobalansiwa ya mvutano kati Kati ya jua na dunia yetu, na kati ya dunia na vitu vingine vinavyoivuta hii dunia. Kwa hivyo dunia imeelea hapo ilipo kwa sababu inavutwa kwenye upande wa jua na vingine vyenye kuvuta ambavyo vinaivuta upande wa pili. Umeelewa mpaka hapo? Kwa hivyo ili isidondoke ni ile balance pale ilipobalansiwa pale ibakie hapo hapo. Ikisogea huku itavutwa na jua, na ikiwa mbali na jua itavutwa na vitu vingine, itapotelea mbali. Ikivutwa kwenye jua itamezwa. Wanasema ni chini ya sekunde dunia sio itakuwa uji, sio itakuwa majivu, itakuwa hamna kitu. Yani itachomwa, itachomeka chini ya sekunde, itakuwa yani sifuri kabisa, hamna alama yoyote ikivutwa katika jua. Na kadhalika ikivutwa huku itapotelea, hamtaiona tena. Itaenda kujigonga na vitu vingine, itavunjika vunjika, itasambaratika, hamtaiona tena. Labda huku mtaona mavumbi labda. Sasa kuna wakati hii dunia huwa ina katika mzunguko wake umekaa kama yai. Duara la mzunguko wake umekaa kama nini? Kama yai. Haijakaa kuwa ina mzunguko wa level moja. Distance baina yake na jua ni mmoja, distance baina yake na vitu vingine ni mmoja, inabadilika. Wa kullun fi falakin yasbahun. Sasa ni kitu gani kuna wakati inapo katika ule mzunguko wake, kwa sababu hauko na level moja, kuna wakati inamsogelea jua sana, ujue. Sijui Allah anafanya nini mpaka inasogelea, lakini kiwango cha joto bado kinabakia kinatulinda sisi. Kuna jambo lingine limefanyika la kimungu. Na kadhalika kuna wakati hii dunia kwa hivyo inasogelea jua, haivutwi na jua, na kuna wakati inakuwa mbali, haivutwi na kule. Sheikh alielezea tu kwa upande wa jua, akasema, anasema ile speed ya dunia katika kulizunguka jua huwa iko tofauti tofauti. Ikiwa karibu zaidi na jua, si ndio iko kwenye hatari ya kuvutwa, Allah anaiongezea spidi. Kwa hivyo ikiongezeka spidi inakuwa inapunguza ule mvutano wa kuvutwa. Ikiwa mbali inabalansiwa ile spidi kwa kiasi cha umbali huo ili isichoropoke. Kwa hiyo kuna wakati inaenda slow, kuna wakati inaenda spidi. Huu unazungumzia mfano wa kitu kimoja kama dunia hivi. Hujazungumzia sayari 11, haujazungumzia matufe na matufe yanayoelea katika anga. Wa kullun fi falakin yasbahun. Aya iliyozungumza habari hii na utukufu wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika kipengele cha mbinguni ilikuwa inainyenyua Qur'ani kwamba Qur'ani ni ya huyu bwana, huyu bwana mlezi. Allahu alladhi rafa'a as-samawati, maana yake imekuja hivi, walladhi unzila ilaika min rabbika alhaq, na kile kilichoteremka kwako kutoka kwa Mola wako ni haki. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamuna, lakini wengi wa watu hawajui. Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha, yani taqdiruhu huwa Allah, huyo rabbuka ambaye ameteremsha Qur'ani ndiye yule ambaye kwamba amenyenyua mbingu, amenyenyua vitu vyote vilivyomo katika anga, bighairi amadin tarawnaha, bila ya nguzo ambayo mnaiona. Thumma stawa ala al-arshi, yani thumma ala ala al-arshi, kisha yeye akawa juu ya hivi vitu. Allahu jalla wa ala hayuko ndani ya mbingu, yuko juu ya mbingu. Thumma stawa, neno istawa ala, yani ikija istawa ala yadullu ala al-ulu wal-irtifaa. Hili neno katika lugha ya Kiarabu linatafsiriwa kwa maana tofauti tofauti. Ukisema istawa ala kadha, amekuwa juu. Thumma tadhkuru rabbakum idha stawaitum alayhi wa taqulu subhana alladhi sakhara lana hadha. Kwa hivyo istawa ala, amekuwa juu ya kitu. Istawa ila, amekusudia, amelenga katika malengo, amelenga. Thumma stawa ila samai wa hiya dukhanun faqala laha walil ardi itiya taw'a.
Kisha Allah akakusudia kuumba mbingu. Ha? Istawa ila, amekusudia. Ikija istawa fulanun wa fulanun, yani wamelingana. Istawa Muhammadun wa Aliyu, wamelingana, inakuwa ina maana ya ataswiya. Ha? Kuna maana nyingine ya tatu, istawa yani ambayo iko plain. Nimesahau sasa hivi nini, kama mtu anakumbuka nikumbushe ina maana gani istawa. Lakini hapa ina maana thumma stawa ala al-arsh. Hapa ndio Ahlus Sunnah wal Jamaa kwenye nukta hii wamesuguana na watu wengine. Sisi tunasema kwa mujibu wa hizi aya ambazo zingine tumeashiria hapa, na kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimuuliza mwanamke aina Allah, akasema fi sama, yuko wapi Allah? Akasema yuko mbinguni. Akamwambia yule mwanamke alikuwa ni mtumwa, akamwambia bwana wake, huyu ni muumini, muache huru, kwa sababu tu amesema Allah yuko mbinguni. Eh? Adila ziko nyingi zinazoonyesha kwamba Allah yuko wapi? Yuko mbinguni. Na moja katika hizo dalili ni hii aya inayosema thumma stawa ala al-arsh, kisha akawa juu ya arshi. Na arshi iko juu ya mbingu. Unajua arshi, juu ya mbingu kuna kursi. Juu ya mbingu kuna kile kiumbe kinaitwa kursi. Alafu Allah anakijua kaifia yake ile iliyotajwa katika Ayatul Kursi, wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, kursi ya Mwenyezi Mungu imeenea mbingu na ardhi kwa ukubwa wake, yani ni kubwa, mbingu na ardhi zinamezwa kwenye kursi. Na juu ya kursi kuna maji. Kwa nini tumesema? Iko wapi dalili? Allah anasema wakana arshuhu ala alma, arshi iko juu ya maji na arshi iko juu ya mbingu. Imetajwa arshi iko juu ya nini? Juu ya mbingu. Alafu arshi iko juu ya maji, na imetajwa kwamba kursi iko juu ya mbingu, na imetajwa kwamba arshi iko juu ya mbingu. Kwa hivyo, yani ukikusanya hizi dalili, juu ya mbingu kuna kursi, na juu ya kursi kuna maji, na juu ya maji kuna arshi, wakana arshuhu ala alma, na juu ya arshi yuko Mwenyezi Mungu Jalla waala. Fahuwa alim, yani ala kulli shay'in, Mwenyezi Mungu yuko juu ya kila kitu. Rabbuna fi samaa, Mola wetu yuko mbinguni. Na Allah anaipenda sifa hii, ndio maana ametaja hii aya inayosema Arrahmanu ala al-arshi mara 7 katika Qur'ani. Achilia hadithi, achilia zile dalili zingine zinazosema tu yuko juu, kama hii ameteremsha kutoka kwake, na kinachoteremka kinatoka juu. Achilia hizo adila nyingi zinazofahamisha Allah yuko juu, lakini zile zilizotamka wazi Allah yuko juu ya arshi ni aya 7 katika Qur'ani. Inaonyesha Allah Jalla waala anaipenda sifa hii. Sasa wewe ukisema yuko kila mahala, kwanza kiakili na kimamlaka kuwa juu ni sifa tukufu zaidi kuliko kuwa chini, au mnasemaje? Yani ukisema Allah yuko chini na Allah yuko juu, ipi ina sound vizuri zaidi katika utukufu wa Allah? Hii yuko juu ina sound zaidi. Hata mtoto sasa hivi ukitoka ukaenda ukawauliza watoto 10 yuko wapi Mwenyezi Mungu, watoto hawajaenda madrasa, hawajasomeshwa shule, watakwambia Mwenyezi Mungu yuko wapi? Ndio hiyo nature tulisema hiyo. Wasakhara shamsa wal qamara, na Mwenyezi Mungu Jalla waala akavisakhirisha jua na mwezi. Maneno mengine inabidi uyaseme hivyo hivyo tu, kuwa kimefanywa kwa maslahi yako, hiyo ni taskhir. Kimefanywa kiko chini yako, hiyo ni taskhir. Kinaenda vile utakavyo, hiyo ni taskhir. Wasakhara, akavitiisha kutokana na kutii, yani kutii, akavifanya ni vyenye kutii Ni vyenye kuitikia jua na mwezi kwa maslahi yenu. Wasakhara shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma, vyote vinajiri, yani jua na mwezi vinajiri. Qurani ilishasema shekhe, unaona hii aya inasema jua na mwezi vinajiri, na ile nyingine katika surati Yasini, washamsu tajri, na jua linajiri. Ndio maana usije ukawa unakomaa kupindisha tafsiri ya aya ili ikubaliane na tafsiri ya wanasayansi fulani. Wanaenda wanabadilika kwa sababu tafsiri yao ya zamani ilikuwa ni ya uongo, kwamba jua limetulia. Walikuwa wanasema jua limetulia. Baadaye wakagundua jua linafanya nini? Lina move. Kwa nini walichelewa kujua kwamba jua lina move? Kwa sababu lenyewe sisi tuko kwenye dunia na hili ni jua lina move pamoja na dunia yake na mwezi wake na sayari zake. Kwa hiyo ndio maana hakuweza kunoti haraka, lakini linakwenda kwa spidi sana. Wametaja kilomita zake, nimesahau. Wa huwa akasema kullun yajri li ajalin musamma, jua na mwezi vyote vinajiri li ajalin, wametafsiri li ajalin yani ila ajalin musamma, mpaka muda uliotajwa katika qadari, yani mpaka muda uliotajwa katika qadari, yani vitaendelea kumove mpaka igonge hiyo, vimalize ule muda uliotajwa katika qadari. Kullun yajri li ajalin musamma, na hiyo ni kiyama. Kullun yajri li ajalin musamma. Akasema huyu aliyeteremsha Qur'an yudabbiru al-amr, ndiye mwenye kupangilia kila jambo. Al huna listighraq al-jins, al-amr al listighraq al-jins, yudabbiru al-amr, anapangilia mambo yote. Umeelewa hili neno? Mara nyingine matrafiki wanasema, maskini ya Mungu, kwa sababu hawajui akida, wanasema ajali zingine sio kadari ya Mwenyezi Mungu. Nani kakwambia kuna baadhi ya matukio sio kadari? Matukio yote ni kadari ya Mwenyezi Mungu Jalla waala. Na hii haikatai uzembe wa binadamu, lakini kila kilichotokea kimepita katika mpango wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Yudabbiru al-amra, anapangilia mambo yote. Yufassilu al-ayati, anapambanua na anafafanua aya zake. La'allakum biliqa'i rabbikum tuqinuna. Hapa kuna dalili kwamba nyinyi, jambo la nyinyi kukutana na Mola wenu ni jambo la uhakika. La'allakum biliqa'i, yufassilu al-ayati, anazipambanua aya. La'allakum biliqa'i rabbikum tuqinuna, ili kwenye jambo la mkutano wenu na Mola wenu msiwe na mashaka. Nini maana yake? Yaani mkiangalia utukufu wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika kuumba kwake na katika kupangilia kwake mambo, hamtakuwa na mashaka kwamba huyu Allah anaweza kuwafufua wanadamu. Mtu mwingine eti anaweza akaanza kuumiza kichwa, tukiingia kaburini tunaambiwa kuna uhai, inakuwaje? Hewa inakuwaje? Wewe nani alikuambia shekhe? Wanasayansi wanasema kuna mdudu wamemgundua, hata umtoe duniani umpeleke kwenye anga nyingine kabisa hafi. Ukimuingiza kwenye moto hafi, ukimuingiza kwenye tanuri la digrii za aina ngapi za moto hafi. Ukimchoma, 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 ukimwagia maji tayari kashaamka. Kwani ulivyokuwa kwenye tumbo la mama yako, sasa hivi tumbo likitobolewa ukaingiza kichwa uko utaishi tena? Huwezi kuishi. Lakini wakati ule uliishi. Ni system. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hana sayansi moja. Wewe unafikiria Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ana sayansi moja tu. Kwa hivyo wewe unahitaji oxygen hii hapa duniani, kwa hiyo na kaburini lazima uwekewe mpira. Allah ni muweza. Hata usiumize hicho kichwa. Wewe umiza kichwa chako ni vipi unamwabudu Allah upate yale aliyokuahidi, sio kwamba hayo yatakuwaje. Hiyo sio jambo la kutiliwa mashaka. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni dhu qudra. Maba nini? Hakukuwa kuumbwa kwenu na kufufuliwa kwenu isipokuwa ni kama nafsi moja. Wama amru saati illa kalamhil basari au huwa aqrab. Jambo la kusimama kiyama na kufufuliwa watu Ni jambo tu jepesi dogo la muda mfupi, kama vile kupepesa jicho. Nafahamu kupepesa jicho? Unapofunga hivi ufungi jicho, huwa unagusisha tu tap, jicho limenani, illa kalamhil basar, kama kupepesa jicho, au huwa aqrab, au ni haraka zaidi. Alafu huyu mwanadamu anayeleta huo mjadala, mwanadamu mwenyewe alikuwa ni manii. Kwenye manii hakukuwa na nywele, hakukuwa na mifupa, hakukuwa na macho, hakukuwa na akili. Mwenyezi Mungu akamuumba ndani ya miezi 9 tu, na sio kwamba alihitaji miezi 9, hiyo aliweka ni utaratibu tu. Angetaka kumuumba kwa muda mfupi angefanya kama alivyofanya kwa Nabii Isa, lakini bado ni muda mfupi. Kwa ndani ya muda wa miezi 9 anatoka mtu analala pembeni ya baba yake na mama yake watatu, hazipiti siku nyingi, anafanya fanya hivi, mara anaanza kuwazungumzisha baba na mama, mara anasimama, mara anakuwa na maamuzi. Akiambiwa kula anasema sitaki, akipewa dawa hataki, akiambiwa kaa chini anagoma. Wewe mwanadamu wewe ndio unamjadili Mola wako. Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Hivi mwanadamu hajaona kwamba mimi nimemuumba kutokana na tone la maji, mara amekuwa hasimu, mgomvi mkubwa kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wa daraba lana mathalan, anatupigia sisi mfano. Wanasiya khalqahu, amesahau kule alikotoka kwenye manii. Qala man yuhyi al-idhama, eti amekuwa profesa na miwani yake na kofia yake ya upande. Yani hili jambo haliwezekani. Man yuhyi al-idhama wa hiya ramim, nani atahuisha mifupa na hali ya kuwa imesagika sagika? Hai make sense. Wadaraba lana mathalan, hivi anadhania Mungu ni kama babu yake. Wadaraba lana mathalan, anatupigia sisi mfano. Wanasiya khalqahu, amesahau umbile lake. Qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim, nani atahuisha mifupa hii kisha kuwa ni mchanga na michanga yenyewe imesagika sagika? Yani pale mlipomzika mtu baada ya miaka mingi mkifukua, huwa kuna kipindi mnakuta nywele, mnakuta mifupa. Miaka ikienda hamkuti chochote, mnakuta udongo tu. Sasa mwanadamu akiona hali hiyo anasema nani atahuisha mifupa na hali ya kuwa imechakaa? Qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra. Basi jawabu fupi tu, waambie ataihuisha yule ambaye aliianzisha kwa mara ya kwanza. Kwani mara ya kwanza ulikuwa wapi? Ukaanzishwaje? Ukawaje? Kwanza wewe si ulizaliwa unatokana na maji, alafu ulikuwa wewe ni kilo 2 tu na nusu au kilo 3 ama kilo 4. Sasa hivi una kilo 70, zimetoka wapi? Si Allah amekonveti nani udongo ukawa ni mimea au ukawa ni nafaka au ukawa ni nini, wewe ukala akakonveti ikawa ni hizo nyama zako za mwilini. Huyo ndio Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla unamjadili. Shekhe, hata usiumize kichwa kule kaburini, Mwenyezi Mungu atatengenezaje maisha? Tunaambiwaga ni rawdatun min riyadil janna wa imma hufra, ni shimo katika mashimo ya motoni na ni viwanja katika viwanja vya peponi. Inakuwaje? Unaumiza kichwa. Hiyo sio level yako bwana hiyo. Mbona unafanya kazi hata ufikiri sasa hivi bosi mwisho wa mwezi atanilipaje? Atapata wapi? Wewe unafanya kazi tu na imani na binadamu kwamba ukifika mwisho wa mwezi ukienda kwenye nani kwenye ATM utakuta tu hela ziko. Hauna imani na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Qul yuhyiha alladhi. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati la'allakum biliqa'i rabbikum tuqinun. Anapambanua na kufafanua aya zake ili nyinyi kwenye jambo la kukutana na Mola wenu. Tena akatumia neno kukutana ili mwanadamu ajiandae kwenye huo mkutano. Takutana na Mola wake, na hali ya kuwa Mola wake alimpa maagizo. Kama mtu aliyetumwa nenda mjini ukalete kadha, ujue utarudi utakutana na nani? Na Mola wako. Na muwe na yakini, msiwe na shaka hata kidogo na jambo hilo. Tutaishia katika aya hii namba 2 ya Suratul Ra'd katika darasa ya leo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala atujalie na kusikiliza maneno na kufuata yaliyo mazuri yake. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.